Ni jumla ya kilomita 194 kutoka Dar es Salaam, na kama unatumia usafiri wa mabasi, basi hapa Msamvu ndiyo njia panda ya mikoa mingine mikubwa Tanzania. Kwa sasa Morogoro kunafikika kwa urahisi, si kwa mabasi tu, bali hata kwa treni iendayo kasi. Kama unatokea Dar es Salaam ama makao makuu ya nchi Dodoma, kufika Morogoro ni rahisi kabisa. Morogoro ni mji uliobarikiwa ukipambwa na safu ya milima ya Uluguru pamoja na vivutio vingine vingi. Jina lake la utani ni mji kasoro bahari, lakini ndio mji wenye vyanzo vikubwa vya maji. Tukubali tu ya kwamba Morogoro hii ya sasa imekuwa mno ukilinganisha na enzi za Mbaraka Mwinshehe. Karibu Morogoro ujione uzuri wa vivutio vingi. Mbali na shughuli zote za utafutaji na kimaendeleo katika mji huu, soka moja ya michezo iliyobeba maana kubwa kwa wakazi wake. Mji huu wenye historia umetoa nyota wengi waliotikisa taifa hili, huku uwanja wao mkubwa ni Jamhuri unaopatikana Morogoro mjini. Hapa imekuwa ni maskani ya timu nyingi za Morogoro tangu enzi ya tumbaku, reli mpaka wakati huu wa Mtibwa Sugar, timu pekee ya Morogoro iliyopo ligi kuu kwa sasa. Maskani ya timu hii si Morogoro mjini, ni kilomita 107 kutokea mjini hadi wilaya ya Mvomero, Turiani huko. Ukiwa unaelekea huko, macho yako hayawezi kuchoshwa mandhari nzuri za kuvutia, mito na maporomoko ya maji ambayo kwa kiasi kikubwa yana mchango chanya kwenye sekta ya kilimo, na ndiyo maana kuna uwepo wa mashamba makubwa ya mazao tofauti. Turiani ndiyo nyumbani kwa wanatamtamu, mji mdogo maarufu kama Madizini. Hapa kuna idadi kubwa ya wakazi ambao wengi wao ni wanufaika wa uwepo wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Hapa ndipo uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari ambacho hapo awali kilikuwa chini ya serikali kabla sera ya ubinafsishaji na kiwanda kuhamia kwa wamiliki binafsi. Historia ya timu hii ilianza miaka ya nyuma, wafanyakazi wa kiwanda kukutana baada ya kazi.
Wazo hilo lilikuja miaka ya 73 na ilitokana na watu wachache. Kama unavyojua, naweza kuanza watu wachache kutoa wazo, lakini baadaye linatanuka. Watu walifikiria huku tuko kilomita 100 kutoka Morogoro mjini, sasa tunakaa hivi baada ya kumaliza kazi weekend, si watu wote wenye uwezo wa kwenda Morogoro, watu wengine wengi tunabaki hapa. Kapata wazo kwamba hivi kwa nini tusianzishe hata timu ya mpira? Tulikuwa kama watu watano sita, baadaye kama tukawa 10 mpaka 20. Kadri tulivyokuwa tunakwenda, jambo hili lilikuwa linaonekana kama linaonekana linatiliwa manani. Baadaye tukafanya kikao chetu cha kwanza, nakumbuka tulikifanyia, kulikuwa na kashule fulani kadogodogo, tukafanyia hapo, tukaona tupeleke ili wazo, lakini management nayo naona tulikuwa na manager wetu mmoja anaitwa Gerard Lugarabamu, ni Muhaya, huyo naye alikubali kwamba basi anzisheni. Ni kweli wazo hilo tukalipeleka kwa wananchi wengine, tukawapata wafanyakazi wenzetu. Ilipoanza kweli hapa, ilianza kama burudani tu, kwamba yani watu ukitoka kucheza, kukata miwa, kufanyaje, basi watu wanapata mahali pa kupumzika. Lakini kadri muda ulivyokwenda, timu ikawa sasa inazidi kupanuka na management yetu baadaye ikawa inatusupport kutafuta hata wachezaji kutoka nje ya hapa kwetu. Mimi mwenyewe nimehusika kwenda kwenye mashamba ya estate huko kama Korogwe, mashamba kutafuta wachezaji.
Baadaye timu ikaingia kwenye ushindani, na sisi tukaanza kucheza makombe ya tarafa, hatimaye wilaya. Lakini nikumbuke tu kwamba mwaka 78 79 timu hiyo ndipo ilipoingia kwenye ushindani na tukachukua ubingwa wa Morogoro vijijini mwaka 79. Tukawa mabingwa kwa mara ya kwanza, na tangu hapo timu hii haijarudi tena huku nyuma, haijashuka mpaka uliposikia mwaka 69 na 2000 ikachukua ubingwa wa wilaya, naona ya ubingwa wa Tanzania nzima. Lakini tulishashika mkoani hapa miaka 3, tumekuwa mabingwa wa mkoa wa Morogoro miaka 3. Bahati mbaya mbele tukawa sasa tunaishia hapo hapo, huko mbele hatwendi, huku chini nako tunashinda wenzetu, mpaka tukatokea kana vile vile mkoa bila viongozi kutuchukia.
Nilifika hapa nikaikuta timu iko daraja ya tatu, wakatuita ofisini. Nilikuwa napenda penda mpira nini na nini, mara niliyofika wakatuita akasema, wewe tunakuona kama mtu mmoja yuko active, tunaomba tusaidiane katika mawazo. Hii timu yetu imecheza ligi daraja ya tatu taifa miaka 5, tunataka tuireform. Kitu cha kwanza nataka tuondoe ule uwenyeji. Hiyo timu ilikuwa imejengwa sana wachezaji kutoka Kilosa, Handeni. Tukaenda Dar es Salaam wakatupa pesa, tuendeni mkatafuta wachezaji na ikiwezekana na benchi la ufundi. Kulikuwa na timu moja inaitwa Dar Contractors ya mzee Hugo Kisima Kimara. Kenda pale tukachukua wachezaji watano. Kenda Pan Africa tukachukua wachezaji watatu. Nakumbuka mmoja alikuwa anaitwa Peter Mkwea, alikuwa beki yule. Kawaleta hapa. Kamchukua kocha mimi mwenyewe nikaenda pale Shibamu Magomeni. Wachezaji wengi walikuwa wa zamani pale utawakuta pale. Nikaenda pale nikamkuta Amri Ibrahim marehemu, alikuwa anachezea Simba, baadaye akawa kocha. Nikamchukua kuja naye hapa. Basi alifanya kazi nzuri sana. Ile timu kapanda daraja ya tatu unbeaten mpaka taifa unbeaten, kaingia ligi daraja ya pili. Ligi daraja ya pili taifa, kasema sasa tuongeze benchi nguvu kwenye benchi ya ufundi. Mimi nikaenda kumchukua Simkoko, by then alikuwa ametoka timu moja Taiga Mbeya, kamkuta Morogoro pale, nikamwambia bwana, nakuhitaji vije huku, akakubali, tukamchukua hapo. Alikuwa na msaidizi wake mmoja anaitwa Mumba, Musta Mumba, naye marehemu. Basi tukaunda timu ligi daraja ya pili, wala hatukupita, hatukuchukua muda, tukapita tu, kaingia ligi kuu. Sasa ligi kuu ilikuja na kizungumkuti kidogo. Umeingia ligi kuu wakati kuna ubinafsishaji, ikatokea sintofahamu kwamba je, huyu mwekezaji atakubali timu, gharama ya timu kutupa tu pesa nini na nini. Tukawa tuko kwenye, na ilitokea kipindi hiyo ya ubinafsishaji na nini, tuko kwenye usajili, tumekaa wengine minong'ono kwamba huyu hataki timu na nini na nini na nini. Basi siku isiyojulikana ifika kama nusu ya kipindi cha usajili, napigia simu kwamba bwana Mr. Nassor mkurugenzi anataka hiyo timu isajili vizuri na mfanye vizuri, yeye yuko nyuma yenu. Yaani wafanyakazi wote hawakuamini macho yao, walilipuka kwa furaha, na akasema katika shughuli zenu za usajili na nini mtasimamiwa na bwana mmoja atakuwa mratibu wenu, anaitwa Jamal Baisal.
Viongozi wakaja wakatuambia tunataka ubingwa, unaona, ili tuchukue ubingwa tufanyeje? Na tunatakiwa tucheze mechi zote ugenini na zote tushinde. Basi tulikaa na wachezaji kuongea nao, wakasema tunao uwezo wa kuwafunga hao wote ugenini, na kweli tukacheza mechi na Simba da, bahati mbaya tulitoka draw. Tukacheza na Kajumulo ambaye ndio alikuwa anaongoza ligi tukamfunga, nakumbuka goli 3-2. Tukaenda kucheza na Prison Mbeya tukamfunga goli 2. Tukaja kucheza na Morogoro hapa na Coastal Union tukamfunga goli 3-0. Ikabidi tumalizane na Yanga Afrika, yeye akiwa anataka draw, sisi tunatakiwa tushinde, tukamfunga hapa goli 2 na vurugu nyingi ilitokea, lakini alifungwa goli za halali tu. Yeah. Kutoka hapo sasa, mwaka uliofuatia tulikuwa tunaonekana tunachukua tena ubingwa mara ya tatu, umeona, na kampeni nyingi zilifanyika, sisi tusichukue. Kwa hiyo inawezekana timu ya shamba ichukue miaka 3 mfululizo.
Kwa hiyo mambo mengi ya kimpira, unajua fitina za mpira zilifanyika kubwa sana, mpaka akaambiwa wachezaji wetu wameshapewa hela Morogoro. Wakati huo Morogoro tumeshafunga Yanga, sasa tunatakiwa twende Mwanza tukacheze na Simba. Basi kufika kule tetesi zikaja kwamba Mtibwa Sugar ameshapewa hela na Simba. Hapa hapo Morogoro kuna tawi la Mo, wanasema Mo kishawapa hela, kwa hiyo kule wanaenda kumaliza tu shughuli. Lakini sisi kwa sababu mpira tunaujua, tukasema mchezaji wa Mtibwa hamna mtu anayechukua rushwa. Walikuwa discipline sana. Na kweli tulipanda treni mpaka kule, tukasema mchezaji wa Mtibwa hawezi. Hata tulivyoanza mechi kule Mwanza, nakumbuka walitufunga goli zuri tu hawa Simba, sisi tukaja tukasawazisha kwa penalty. Hiyo penalty wenyewe kwanza ikabidi tulumbane pale kwenye benchi. Kocha alikuwa Roho Shungu. Shungu kishaambiwa kwamba Dua Saidi kapewa hela, kwa hiyo ile penalty ataipiga nje. Si tu kwamba haiwezekani, apige Dua Saidi huyo huyo, hajachukua. Unaona, ikabidikana sisi tukashinda, tukamzidi Shungu. Dua Saidi akaenda akapiga na akafunga. Tukamwambia hicho kiko wapi uliosema kapewa hela? Kwa hiyo alipiga penalty ile na tukashinda. Ile mechi tulipoteza 2-1, lakini mpira ulikuwa mzuri sana.
Mataji mawili yanaweza kuwa ndio kumbukumbu kubwa kwa Watanzania kwa Mtibwa Sugar. Ni safari inayowahusu waliokuwa mabingwa mara mbili wa ligi kuu ya Tanzania kwenye maskani yao katikati ya mashamba ya miwa. Hiki si kiwanda cha sukari pekee, bali ni chuo cha kuzalisha wanasoka mahiri. Isingewezekana kuanzishwa kwa timu ya soka. Hata hivyo, hofu ilizidiwa na kujiamini na hatimaye ikapatikana Mtibwa Sugar. Mafanikio makubwa ya timu hiyo yalipatikana ndani ya muda mfupi baada ya kuanzishwa. Mtibwa walifanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo, ikiwa ni timu pekee ya nje ya Dar es Salaam kuwahi kufanya hivyo. Kocha John Simkoko ndiye aliyewapa ushujaa huu, na hapa anaeleza namna walivyoweza kufanya hivyo na kuwaacha miamba ya soka ya Tanzania, Simba na Yanga, wakiwa midomo wazi.
Nashukuru pia kwa uongozi wa nani hii wa kiwanda pamoja na Superdoll, Mr. Jamal, Bwana Seif na Mzee Saidi kuona kwamba ningeweza kuifundisha timu yao baada ya kiwanda kukichukua wao kama joint companies. Kwa hiyo nilikwenda pale Mtibwa tukiwa daraja la pili, nashukuru tukawa tumekwenda daraja la kwanza, tukapenda mpaka kuja ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu sana wa kuweza kucheza, lakini naweza kusema ni kwamba bado, kwa sababu nilitokea reli ambapo niliamini kwamba vijana wadogo ndio wanaweza kuona kitu kama hicho, basi nashukuru kwa sababu ni 96 nilichukua under 20 ambao nilikuwa na national team moja hapo ya Katura na kina nani Odonombo goalkeeper, Abubakari Mkangwa na wengine, ndio nikawa nimekuja nao kutengeneza timu ya Mtibwa. Kwa hiyo katika ushirikiano na utawala uliona jambo hilo, tukaweza kufanya vizuri sana katika mashindano ya hapa nchini na kwenda katika mashindano ya kimataifa. Moja ya mechi ambayo naikumbuka ni sisi kwenda ligi daraja la kwanza by then, kwa sababu mechi ya mwisho ya kutupa nafasi tucheza sisi na Coastal Union. Kama mnavyojua Coastal Union ni timu mashuhuri ambayo wenzetu walikuwa na uzoefu sana kuliko sisi. Bahati nzuri mchezo wetu tulicheza kwetu kule, lakini mchezo ulikuwa mgumu kiasi ya kwamba uamuzi wake ni baada ya kupata penalty baada ya marehemu Idrisa Ngungu kama center back kuushika mpira ambao ulikuwa unaenda golini. Kwa hiyo obvious ikawa hapo hakuna ubishi wote zaidi ya bwana marehemu Ngubi Agai kupiga penalty na kufunga goli moja. Hiyo mechi naikumbuka kwa sababu ilitupandisha daraja kwenda daraja la kwanza kwa wakati ule kabla ya ligi kuu ya sasa hivi. Kwa hiyo mechi kama hizo naikumbuka, na mechi zingine timu ambayo ingine ilikuwa inatusumbua sana ni Kagera, RTC Kagera ya upinzani, walikuwa wapinzani sana wale. Mara nyingi sana tukienda kule tunapata upinzani. Otherwise ligi ilikuwa ngumu kwa sababu kwa wakati ule walikuwa kama unavyojua, wakati ule wachezaji walikuwa ni wachezaji, nasema wachezaji kweli, kwa sababu unapochukua mchezaji Sio sasa hivi mchezaji anaingia kwenye mpira kwa sababu ya biashara, hapana. Unamchukua mchezaji mwenye art hasa ya uchezaji. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani mkubwa sana wakati ule mpaka kuweza sisi kunani. Lakini naweza kusema kwamba pamoja na tulipokuwa tunaendelea na mashindano hayo, utawala na ushukuru sana utawala Mtibwa na Superdol, na washukuru kwa sababu walitoa nafasi kwangu mimi kama mwalimu kuweza kutafuta wachezaji. Kumbuka kila mashindano lazima uwe na wachezaji wanaolingana na mashindano. Kwa hiyo kadri tulipokuwa tunakwenda juu ya mashindano, basi nikajaribu kutafuta wachezaji kama wenye experience. Kwa mfano ni Nemes goalkeeper alinisaidia sana kuweka timu pamoja, pamoja na kutoa ushauri wake, wakina Dua Said kama unasikia, Marehemu Twao Mali, hawa wachezaji wote nilikuwa nawatafuta mimi. Nashukuru hilo kwa sababu kiwanda kiliniamini na tulikuwa sisi pamoja na kutrain, tulikuwa tunapata toa za kwenda nchi za nje. Superdol watuamini, tulikwenda kwenye mashindano ya Seychelles wakati wa uhuru wao, tukaenda kucheza kule mashindano tukapata nafasi ya pili. Tulipata si safari ya kwenda, tulikusha kwenda huku Lubumbashi, tukapata tour wiki mbili, tulicheza na TP Mazembe kule Lubumbashi, tuliwafunga goli 3-1. Tulicheza na Lupopo tuliwafunga goli 2-0. Tulicheza na Wydad. Utaona jinsi gani hawa kina Mr. Jamal ambavyo walikuwa wanaipenda timu yao. Na si hivyo tu, kama watu watakumbuka Superdol ilikuwa ni hawa viongozi wazoefu, kwa sababu hapo nyuma walikuwa ni moja ya viongozi ambao wanaiwezesha timu ya Simba kama utakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa na viongozi ambao kwa kweli wana uzoefu wa nini wa mchezo wa mpira. Kwa hiyo haya mambo kwao yalikuwa si mageni.
Hii ni timu iliyopo katikati ya mashamba ya miwa hapa Manungu. Imekuwa ni sehemu kubwa kukitangaza kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Kwenye kuvumbua vipaji, Mtibwa ni mfano toka enzi na enzi. Mchakato wa kusaka nyota wa kikosi huzingatia zaidi vipaji bila kujali umaarufu na ukubwa wa mtu. Miongoni mwa nyota walioaminiwa Mtibwa bila kuwa na uzoefu mkubwa ni Mecky Maxime, nahodha wa zamani wa Taifa Stars, ambaye aliwatumikia Mtibwa kipindi chote cha maisha yake ya soka. Tulipata fursa kufika nyumbani kwake mjini Morogoro na alitupitisha katika historia, alijiunga vipi na Mtibwa na ilikuwaje akadumu miaka yote licha ya kuhitajika na timu mbalimbali.
Mtibwa walikuwa wanakuja kuweka kule kwetu Ruaha Kilombero, walikuwa wanakuja kuweka kambi pale kwenye chuo cha sukari. Wakiwa na nani hivyo wanakuja kule wanakaa wiki, wiki mbili, mwezi, unaona. Sasa wakikaa pale wakishafanya mazoezi yao wanaita timu zile za pale ili kuweza kucheza friend match. Basi sasa pale sisi ndo vijana wa pale. Kipindi hicho mimi ndo nasoma bado mdogodogo. Unaona, kwa hiyo katika tukicheza mechi na mimi nimo nacheza. Baada ya kutoka shule basi tu tunacheza. Basi wao nafikiri ndio waliniona hapo na wakavutiwa na mimi. Nikaenda, walikuwa mzee Magese ambaye sasa marehemu, ambao baba yake huyu na wakina Miss Tanzania alikuwaga yule Happiness. Wakaniona wakasema, huyu kijana yule wa Ruaha yule, huyu kijana wala hamna shida. Huyu tumpe fomu tu, tumpe fomu asaini aende akachukue vitu vyake aje. Unaona? Kwa hiyo na mimi niliona kama vile, yani kama ndoto fulani hivi. Umeona, nimefika pale na niliwakuta wenzangu wengi. Basi nikaenda mimi nikasaini tu ile fomu. Usajili ndio ya usajili saini kama ndo nani, nikaambiwa nitapewa 80,000 ya. Kwa hiyo nafikiri nikaondoka nikaenda nyumbani kuchukua kabegi kangu, basi nikarudi kambini. Na kwa kweli Mtibwa nilikuta timu ilienea. Yani timu ilienea, timu ilienea, hata mimi mwenyewe nikaona hapa. Ila kwa sababu nimeaminiwa na mimi najiamini, acha tu tufanye kazi. Lakini hata kipindi hicho malipo Mtibwa alikuwa analipa vizuri. Alafu sio wajanja wajanja. Unajua Simba na Yanga hao, yani wajanja wajanja kanjanja, wachezaji zamani wamepigwa sana. Wanakuwekea mahela mengi bukubuku hizo, wanaweza kuambia nani figa ile wanaokutajia na hela wanaopata, wengi tu wamepigwa. Sasa hiyo nayo mimi kidogo ilikuwa ina, lakini nashukuru Mungu Mtibwa alikuwa kwa kipindi hicho walikuwa wanalipa vizuri. Walikuwa wanalipa vizuri. Bosi wetu Jamali tulikuwa tunaenda naye sawa. Na alikuwa pale anatutreat kama wadogo zake hivi. Unaona? Kwa hiyo kwa mtu ambaye nani kuondoka kidogo ilikuwa sio Moro United. Kuna kipindi ilichukua wachezaji karibia 6 sijui 7 Mtibwa. Na wote mechi ya mwisho nafikiri 2003 tumekosa kombe nani.
Kati ya 2003, sikumbuki vizuri, tumekosa kombe, tunafungwa mechi ya mwisho na Twiga kule Tanga. Tulitoka kule wachezaji kama sita au saba, wote tumeitwa na Melei Morogoro na mimi nikiwemo. Kipindi kile ndio Chelsea ya Bongo, nafikiri unakumbuka. Tumeenda pale tumeshikashika sana dola pale, tumechukua sana dola, lakini wale wenzangu wote walisaini, mimi peke yangu ndo nilijichomoa. Unakaa hivi unaona ndio hela nimepata nini, lakini mawazo yangu ngoja mimi ngoja nivumilie Mtibwa hapa, mbona nacholipwa hapa na huku nalizika nacho na maisha yanakwenda. Nakumbuka mechi ya kwanza ambayo na mimi ndio napatapata nafasi ya kucheza, nakumbuka ilikuwa 97, fullback nafikiri Kasim Mwabuda sijui Abbas Hussein aliumia. Unaona, kabla ya mechi hiyo ilikuwa tumecheza na Yanga mechi iliyotoka hivyo hivyo waliumia mafullback. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa nacheza center half, kwa hiyo walimu wakanihamishia kutokana na umbile langu na mwili nilivyokuwa na walivyokuwa wananiona spidi yangu mazoezini, wakanihamishia fullback. Mechi inayokuja na Yanga mafullback kwa wameumia, lakini kutokana bado walimu walikuwa waniamini na mechi ilivyo, walimwanzisha kakaangu Salum Mayanga, alianza fullback ili akabiliane na Lunyamila, maana waliona Lunyamila tukimpa huyu kijana atajibuluzia sana. Ile walimu sio unajua, yani walikuwa bado yani wanakuamini lakini bado hawataki kukupa mechi ngumu. Kulikuwa na mwalimu wetu mmoja Muumba, mwalimu msaidizi Ahmed Muumba, nafikiri Mungu amweke mahala pema peponi. Umeona Muumba bwana, kama siku ya mechi, siku hiyo unacheza, dalili zake kwanza anakuja chumbani. Umeona? Sasa siku hiyo mimi nilikuwa nacheza fullback ya kulia. Muumba kwanza kaja chumbani pale, kajilaza kwenye kitanda na tumbo tumbo lake. Alikuwa mtu wa utani utani. Ah, hii mechi na wale majimaji wale, wana mtu mmoja kule David Mjanja kushoto anakimbiza sana. Unaona? Sasa kwa sababu chumbani mimi tulikuwa mimi Magoli, Liandungu, Pasco Tungalaza, Gomali Master na si kwa sababu tunamjua tabia yake, basi wakaniambia mwanangu, leo jalamba lako. Kalala pale katania tania huyo akaondoka zake hajasema kitu. Unaona wale wakaniambia wewe huyo kashasema hivyo leo unacheza. Sasa mimi nikakaa nikasema kwa sababu mimi kipindi nasoma kule nafikiri niko shule ya msingi darasa saba namaliza maliza. Sasa sisi pale si unajua mimi kwetu nyumba hii uwanja huu. Yaani ukitoka hapo unaingia tu uwanja unaruka ukuta tu. Kipindi hicho si bado kuna hata hela huna kuna nini. Mzee siku hiyo kakunyima unaruka ukuta. Unaona? Sasa sababu sisi uwanja tayari tulikuwa tunajua njia zote. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa mjanja alivyokuwa anacheza mpira kwa sababu na mimi tangu shuleni nacheza mpira, mchezaji si unamuona? Kwa hiyo nikaunga unga urafiki na Mjanja, alikuwa anacheza timu moja ya Mazulia, walikuwa anacheza pale zamani yale mashindano ya kanda yani, ligi daraja ya tatu ya. Na Mjanja anaupiga vibaya uwanjani, unaona? Kwa hiyo mimi nikawa najikomba komba kwake akawa kama vile yani blow yani kifika shikamoo blow na vizia mlangoni pale timu unajua zinaingia zinapita kwa mguu. Mimi nakaa pale na vizia. Mjanja akija, ah, mdogo vipi? Anashika mkono. Huyo tunaingia uwanjani. Sasa ndo imagine siku hiyo ndo tunafanyaje? Mechi yangu ya kwanza ya ligi tunacheza na Maji Maji afu tunakutana na Mjanja. Na ulikuwa unamsikia kwenye radio jinsi anavyokimbiza. Basi imepangwa listi pale kweli, mimi niko fullback wa kulia. Sasa pale mablaza mablaza kina Mao Mkami, unajua Mao Mkami watu fulani, yaani unajua kuna Wakongo wengine watu fulani yani roho nyeupe. Umeona kina Ruben Mgaza, kina Vincent Peter, na pale mimi nilienda kina Liandungu nilikuwa nakaa nao, kina Pasco Tungalaza, Magoli nimeingia naye Mkangwa. Umeona hapa mbona unapiga tu nini? Mimi kweli naona kule winga Mjanja. Lakini namshukuru Mungu kitu kimoja, Mjanja ndo alifanya ile mechi mimi nicheze vizuri. Unaona mpira tulivyoanza titi. Sasa ile na mkaba ile. Kwa hiyo nimeenda ile na mkaba peke yangu, akaniambia dogo, hapa saizi upo kazini, umesikia? Upo kwenye ajira. Yale yote ya nyuma kule sahau. Sahau shikamoo shikamoo nini, linda ajira yako. Nikiingia kwenye reli kata. Ukizubami na kuvunjia kazi. Wewe piga kazi. Ublaza nini mpira ukiisha. Akaniambia hivyo, basi tukawa tunapiga kazi. Na kweli na tangu siku hiyo mimi nicheza hiyo mechi, walimu wenyewe wakawa wamekubali. Wakawa tena hawana shaka na mimi.
Katika kiwanda hiki shughuli mbalimbali za uzalishaji huendelea. Miongoni mwa kati ya wazalishaji ndani ya kiwanda wale ambao wametoka katika timu ya mpira, ikiwa ni namna nzuri ya kuwaenzi wachezaji wastaafu kulingana na elimu ama fani zao baada ya kumaliza muda wao uwanjani. Mhesa ni miongoni kati ya wanufaika wa mpango huu. Kwanza anatueleza namna alivyojiunga na Mtibwa, maisha yake ya kucheza mpira hadi nafasi alionayo sasa.
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, ila kufika kwangu hapa mkoa wa Morogoro Mtibwa nilifika kwa sababu ya kucheza mpira na nilionekana katika michezo ya vyuo, katika mashindano ya vyuo. Basi mwaka 1990 nikaja kuonekana na watu mbalimbali, jina langu likaweza kufika Mtibwa. Kwa hiyo wakanifuatilia, wakaja wakanileta Mtibwa mwaka 90. Kwa hiyo nikawepo Mtibwa kuanzia mwaka 90 mpaka hivi sasa. Lakini jinsi nilipofika Mtibwa nilikuta timu ikiwa iko katika timu daraja la tatu. Kwa hiyo tulipambana na timu kuanzia daraja la tatu mpaka kuifikisha katika mafanikio. Lakini lengo la kuanzishwa kwa timu ya Mtibwa ilikuwa si tu mpira na kuwaburudisha wafanyakazi, bali ilikuwa ni kulitangaza pia kiwanda cha sukari Mtibwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama sehemu mojawapo ya geography. Kwa hiyo tuliundwa vijana tusiopungua takriban tulikuwa 25. Kwa hiyo makazi yetu yalikuwa ndani ya estate ya kiwanda cha Mtibwa, na tulipewa majukumu hayo na uongozi wa Mtibwa. Kama sasa tunataka kuitofautisha kati ya kiwanda cha sukari Mtibwa na kiwanda cha sukari Kilombero. Kwa hiyo nyie mtakuwa ni sehemu mojawapo ya kutangaza hii geography bila kuangalia mazingira gani mtafika. Kwa hiyo tuliundwa timu, tukawa tunatembea mikoani, tunawaeleza watu Mtibwa ni sehemu gani na Mtibwa shughuli zake ni nini. Kwa hiyo sisi tukawa sehemu moja hapo, tukifika kama mkoa wa Dodoma tunawaeleza, tunawapa watu geography, sisi tumetokea wapi na mazumuni yetu ni nini. Kwa hiyo mazumuni yetu tuwe na timu, na mazumuni yetu kwamba tutangaze kiwanda chetu cha sukari, sukari ya Mtibwa inapatikana wapi, na mtu akitaka kufika Mtibwa geography apite wapi. Kwa hiyo tukawa tunawaeleza, ukifika Dumila, ukifika pale feri, unakata kulia kushoto kilomita 25 unafika kiwanda cha sukari Mtibwa. Na wakati huo sisi sukari tulikuwa tunauza hapa hapa cash, reja reja na jumla. Kwa hiyo watu wakawa wanajua, kumbe kiwanda cha sukari Mtibwa ukitokea Dodoma ukifika feri utakata kushoto, na ukitokea Morogoro kwenda Dodoma utakata kulia kilomita 25 utafika kiwanda cha Mtibwa. Na ukitaka kutofautisha kati ya kiwanda cha sukari Kilombero kwamba ukitoka Morogoro kwenda Mikumi au Iringa utakata mkono wa kushoto kwenda Kilombero. Kwa hiyo watu wakaanza kujua tofauti ya hivi vitu viwili, kama kiwanda cha sukari Mtibwa kiko wapi na kiwanda cha Kilombero kiko wapi. Kwa hiyo hilo lilikuwa dhumuni la kwanza. Mtibwa ina uongozi mzuri na inamfuatilia kila mtu jinsi alivyo, kwamba lazima ilitengenezwa register kwamba unajulikana ulitoka wapi, elimu yako ya kiasi gani, unaishi na nani na nini malengo yako wewe mwenyewe baadaye. Kwa hiyo hata mimi pia kucheza soka sikuanza tu hapa Mtibwa, toka wakati nasoma niko primary mpaka nimeenda chuo. Kwa hiyo nilikuwa nacheza huku nasoma, nacheza huku nasoma. Kwa hiyo mimi nilimaliza nikiwa na leseni ya technical ya carpenter and joinery, mimi ni fundi. Kwa hiyo nilimaliza nikiwa na grade 2 ya carpenter and joinery. Kwa hiyo uongozi wa Mtibwa baada ya kufuatilia vipaji na kuona na maendeleo ya mtu, pia walianza kutuweka katika register kwamba hapa pana idara ziko nyingi. Kwa hiyo akasema wewe idara yako ni ya civil engineering, mimi niko katika kitengo cha engineering, nafanya kazi ya engineering. Kwa hiyo nikakabidhiwa kwa engineering, kama huyu ni mchezaji wetu, lakini pia ana kipaji. Kwa hiyo baada ya michezo nilikuwa narudi sehemu yangu ya kazi. Ikitokea michezo naombewa ruhusa kwamba naenda sehemu ya michezo. Nikimaliza michezo narudi sehemu yangu ya kazi. Ndio maisha yangu ambayo nilikuwa naendelea nayo mpaka hivi. Na mpaka viongozi walikuwa wanakuja, mainjinia mbalimbali wakuu wakawa wanaona na uwezo wangu nilikuwa naonyesha kwenye mpira na kwenye kazi. Matokeo yake pia na mimi nikateuliwa na uongozi kuwa civil engineering kwamba huyu sasa atakuwa ni supervisor wa CD workshop. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo na mafanikio ambayo pia nimeyapata kutokana na Mtibwa.
Mhesa ni baba mdogo wa Ismail Mhesa, mchezaji wa sasa wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Alianzia timu za vijana hadi sasa anatumikia timu ya wakubwa. Historia yao ipo vipi hadi kurithishana vizazi na vizazi?
Ismail Aidani Mhesa katika kuzaliwa ni damu yangu, ni mtoto wa kakaangu ambaye nimetoka baba mmoja mama mmoja na mimi, ambaye ndio mwanaye. Kwa hiyo mimi Ismail Aidani Mhesa nasema ni mwanangu kwa sababu wakati namaliza kucheza Mtibwa walinipeleka mimi kwenye kozi za ualimu wa mpira. Kwa hiyo nilienda kozi ya kwanza, nikaenda kozi ya pili, nikaenda na hii diploma C kozi ya tatu. Baadaye nilianza kufundisha pia na nilianza kufundisha Mtibwa Queens.
Nikiwa chini ya Mwalimu Kinki Badeni, alikuwa yuko Mtibwa, akaniambia wewe anzia hapa, naona kipaji cha kufundisha. Kwa hiyo nilifundisha Mtibwa Queens na nikawapa mafanikio, na kijana mmoja amecheza takriban miaka 11 timu ya taifa ya wanawake, anaitwa Fazila. Nimemtoa hapa hapa, nilimtoa kama scout. Kwa hiyo baada ya mimi kuzidi kuendelezwa, nilikuwa napenda kujiendeleza. Baada ya Mtibwa alivyonipeleka hivyo kusoma, nikawa naendelea. Mwalimu alivyonipa hiyo timu nikaiendeleza, akasema bado na kipaji kizuri, tunaanzisha Mtibwa B. Akaniambia utahama kutoka huko utaingia huko. Kwa na yenyewe nilifanya kwa mafanikio miaka mingi na niliweza kufanikiwa. Kuna vijana ambao wamepita mikononi mwangu kama kina Dickson Job, wakina Abu Msheri, wakina Kibwana na wengine wengi wamepita mikononi mwangu. Kwa hiyo Mtibwa huwa wananitumia kwa njia nyingi, pia kazini, na kipindi kutoka kuna shaka kidogo, basi wananirudisha tena kwenye michezo, naenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo Ismaili wakati sasa mimi nikiwa mwalimu amemaliza form 4 anatakiwa kuendelea, akasema mimi uwezo wangu umeishia hapa, nataka niendeleze kipaji cha mzee. Nikamwambia kaka, akaniambia huyu anataka niendeleze kipaji chako, aendeleze jina. Nikamwambia mlete. Nikakaa naye mimi hapa akiwa ni kijana wa miaka 14. Kwa hiyo nilianza naye tena nikiwa naye kwenye Mtibwa B na pamoja na kila Kibabage, ndio hao wote walipanda kwa mara moja Mtibwa. Kwa hiyo ndio mafanikio na ndio maana kuwa na Ismaili mpaka leo.
Anaweka mpira kwenye nafasi. Jitihada mara nyingi huwa zinashinda.
Kwanza babangu alivyocheza Mtibwa na mimi nilitokea kuipenda hii timu tangu nikiwa mdogo. Kwa ndoto zangu kubwa zilikuwa kucheza Mtibwa, lakini haikuwa rahisi hivyo. So nilipomaliza shule nililetwa hapa Mtibwa, lakini mzee aliniambia sisi tumeipambania sana hii timu Mtibwa mpaka kuwepo hapa. Haitokuwa rahisi kwa sababu mimi nipo hapa na wewe uonekane upo tu, unatakiwa upambane. Kwa nikakabidhiwa kwa walimu alikopo Meki na Zuberi. Muangalieni huyo, sio msajilini, yani muangalieni kama atawafaa mtaendelea naye, kama hatawafaa basi. Mzee ndo alinipa hayo masharti, yani aliniambia hivyo. Basi mimi nikaingia kwenye Mtibwa kweli, nikafanya majaribio, nilipita. Nilipita sio kwa sababu ya babangu, pia nilifanya vizuri. Nilikuwa najituma kwa sababu najua Mtibwa misingi yake ilivyo. Na pia nilikuwa nawaona wakina Kichuya sababu walinitangulia kidogo. Kwa wakawa wanifanya na mimi nijitume zaidi ili niwepo na mimi pale walipokuwepo. Tukija hapa tunawaona wakina Nditi, Katwila ni wachezaji ambao mimi nikiwa mdogo nimewaona kwa sababu mara nyingi nakuja huko likizo, kwa muda wa mechi huwa sisi tunaingia tu. Kwa na mimi ilinisukuma jinsi ninavyoona wanavyocheza vile wanavyoipambania timu. Na hisi da na mimi nikiingia natakiwa ni push sana. Sababu walikuwa wanaipambania timu, unaona kabisa jinsi gani wanavyopambana. Kwanza ilikuwa sio rahisi kupata nafasi ya timu kubwa Mtibwa. Yaani lazima uwe mtu, sio kipaji tu, nidhamu na ujitume sana. Kwa hiyo sisi ilifikia wakati tukawa tunafanya mazoezi, tuko na kina Jobu na kina Kibwana, tuko tunafanya mazoezi, yani tunashtuana kama hivi, oya twendeni mazoezi tutangulie. Sababu watu tuliowakuta hapa sio rahisi kupata nafasi, japo unajua wewe sana uwezo wa kucheza na sisi wenyewe tunapeana moyo. Lakini mazoezi, jitihada, nidhamu hatufanya na sisi tuwepo pale juu. Mtibwa so mpira tu wa miguu, ni maisha kabisa. Yaani kama nikimwona baba vile ametoka kwenye mpira ameingia mpaka kwenye kazi yake kwa mpaka sasa hivi na yeye ndo mkuu, kuna mimi nanipa moyo niendelee kuwa na nidhamu, niangalie maisha mengine baada ya mpira. Pia kunatakiwa kuna vitu vingine unatakiwa unasomea, unafanyaje baada ya mpira, kwa chochote kinaweza kikatokea, isiwe mpira tu peke yake.
Moja ya kitu cha kipekee ndani ya Mtibwa Sugar ni uwepo wa msemaji wa muda mrefu na wa kwanza kwenye soka kwa ngazi ya vilabu Tanzania. Amekuwa kivutio kikubwa machoni na masikioni mwa watu, Tobias Kifaru.
Karibu sana katikati ya mashamba ya miwa Manungu. Karibu sana ujionee sukari bora ya nimeanza kuisemea Mtibwa Sukari mwaka 1985, na jambo hili kwangu najiuliza mpaka kesho, imekuwaje nimekuwa nikiitwa msemaji? Ili jina nimetengeneza tu miaka hiyo. Vilabu vingine vikubwa nchini Vilikuwa vikiitwa katibu mwenezi, katibu mwenezi wa klabu. Nikishuhudia Simba wakifanya hivyo, Yanga wakifanya hivyo na vilabu vingi sana, lakini Mtibwa pekee ndio klabu ambayo nilitengeneza kitu msemaji. Msemaji ni kuizungumzia klabu, una jukumu la kuisemea klabu, una jukumu la kuzungumza swala, kuzungumzia wachezaji, una jukumu la kuzungumza benchi la ufundi, walimu, una jukumu la kuzungumzia uongozi wa klabu. Ilikuwa sio kazi nyepesi. Leo hii najivunia kufikia sasa nimekuwa ndio msemaji wa kwanza, ndio msemaji mwanzilishi wa nchi hii. Sasa hivi nikifuatilia hata Afrika, nchi ambazo zimepakana na Tanzania zina wasemaji. Kwa hiyo kwangu kitu hiki kimenipa faraja kubwa. Nimeshuhudia wakati Mtibwa ikisema kwamba ina msemaji, baadaye shirikisho la mpira la Tanzania lilibariki vilabu vyote kuwa kuanzia ligi kuu daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne kuwa na wasemaji. Jambo hili lilinipa faraja sana. Mwaka 1989, wakati huo Mtibwa inaitwa Mtibwa pekee, Mtibwa tu, haikuwa sukari. Mimi nilishauriana na katibu mkuu marehemu Kanuti Sabuni, nikamwambia hii Mtibwa ni kiwanda cha sukari. Kama ni kiwanda cha sukari tusiite Mtibwa. Ukiita Mtibwa unaweza kusema Mtibwa Forest, Mtibwa miti, Mtibwa nini. Nikasema uhalisia tuandike barua kupeleka FAT. Barua zile ninazo kwenye file, kupeleka FAT ili watuongezee neno sukari, iwe Mtibwa Sukari. Na katibu wangu hakunidharau, marehemu Kanuti Sabuni alidrafti barua kupeleka chama cha mpira wilaya, chama cha mpira mkoa na taifa kwa ujumla, kwamba sasa sisi tutaitwa Mtibwa, Mtibwa Sukari, sio Mtibwa, ongeza neno pale juu sukari. Sasa hivi nafurahia watu wengi wanasema Mtibwa Sukari, kumbe mimi nilichangia kuweka ile sukari. Nimechangia mambo mengi sana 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 sana. Nimshukuru sana mratibu Jamal Baisel. Jamal Baisel kaja kuungana nasi wakati kiwanda hiki cha serikali kinabinafsishwa kutoka Mtibwa kuja sasa mali ya mtu binafsi, na aliyobinafsishiwa ni Mtanzania Nasor Ali Seif. Alibinafsishiwa mwaka 1998. Alipobinafsishiwa kiwanda kutoka serikalini, naye akasema mimi pamoja na kiwanda naichukua na klabu sitaiacha. Kwa hiyo pamoja na majukumu makubwa, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yetu Nasor Ali Seif alimpa jukumu zito Jamal Baiseli kuwa mratibu wa klabu ya soka ya Mtibwa. Nakumbuka wakati Jamali anakuja ananiambia, kiwanda na mimi nimepewa majukumu, tushirikiane pamoja. Najua kifaru mkongwe, natamani uendelee kuniunga mkono, tuwe pamoja, tuone tunajenga timu bora. Kwa hiyo baada ya ujio wa Jamali alileta wachezaji wengi sana, kina Monja Riseki, Dua Saidi, kina Peter Manyinga, wachezaji wengi, kina Steven Nemes, wengi hata siwezi kuwakumbuka. 98 alifanya mageuzi makubwa. Unajua Mtibwa imepanda 95, 96, 97, 98 Jamali anakuja aleta mapinduzi makubwa. 99 sisi tunakuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. 2000 tunakuwa mabingwa kwa mara ya pili Tanzania. Tena tulicheza Jamhuri Stadium, tuliwafunga Yanga goli 2-1. Uwanja ulitapika watu hivi, na Yanga wamejaza ule uwanja, Dar es Salaam nzima ilihamia Morogoro. Hakukuwa na magari mengine yanayekuja, ni mashabiki wa Yanga wanajua wanakuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu Morogoro, kuifunga Mtibwa. Sasa wakajua watu wa shamba toka kwenye miwa huko, Lazima wao wanatoka mjini watachukua ubingwa. Nadhani tulianza kuwafunga sisi, Simba wakaja akasawazisha na si Yanga wakaja akasawazisha, na Yanga walikuwa wanahitaji sare wawe mabingwa. Tayari wale kusawazisha, Yanga wamekuja wamevaa sare za ubingwa, kwamba bingwa 2000 hiyo, wamevaa sare ya ubingwa, watu wamejaza ule uwanja, njano kijani zinapendeza uwanjani, wanasema dakika 20 mpira unamalizika. Kasim Issa Chim, namuita mtu mtukutu. Kulikuwa na Wakongo wale mabeki wanne wa Yanga, zimebaki dakika 15 20 mpira kuisha, Yanga wameshaanza kupendeza, wanaitwa mabingwa. Aliwavuruga ule beki Mzanzibari, sasa hivi ni Baharia, Kasim Issa Chim. Ulikuja mpira katikati ya mabeki watano, yakajitokeza akapenyeza mpira guu lake la kushoto mita kama 20 hivi. Kipa cha Chalamuya yule mlinda mlango yule alifikiria kwamba Tanzania imeingiliwa na bomu, maki ilipigwa kombola pale mita 20, kombola lile lilipasua nyavu, kombola lile, kipa cha Chalamuya, goli ambalo lilipigwa na Kasim Issa Chim Mzanzibari, sasa hivi Baharia. Sitasahau lile goli. Lile goli lilikuwa tamu, goli ambalo sitasahau kwenye maisha yangu. Tayari wale jamaa ambao walivaa nguo za ubingwa, wale jamaa hakika dakika 90 zinamalizika. Sisi ndio mabingwa mara ya pili kwenye ardhi ya Tanzania. Tumetoka zetu pale, gari ile limesukumwa pale kutoka Jamhuri Stadium mpaka Msamvu, watu wanavua mashati wanaweka barabarani, hawataki basi yetu iwashwe, wanaisukuma tu, umeelewa? Wanaisukuma shati zao wanaweka barabarani ili gari ipite sehemu salama isichafuke tairi. Ile imesukumwa mpaka Msamvu kule. Sasa ndipo kauli moja nilisema kwamba maki watu wa Yanga ilibidi wasiondoke pale, walishepagawa pale washabiki, uwanja ule utapika watu, gari zilikuja za aina tofauti pale, nchi sijaziona gari, lakini zilitoka kwa ajili ya kuja kuchukua ubingwa 2000 ile. Kwa hiyo watu waliumizwa sana, sisi tulifurahi tukachukua ubingwa kwa goli la pili likifungwa na Mzanzibari beki wa kushoto namba 3 Kasim Issa Chim. Rekodi hiyo nikwambie James, haijafikiwa na klabu yeyote nje ya Dar es Salaam. Dar es Salaam, Yanga, Simba ametoa ubingwa. Nikizungumzia timu kongwe Tanzania, imeleta mapinduzi ya mpira wa Tanzania. Mtibwa mojawapo imetoa ubingwa misimu miwili na msimu wa pili tukiwafunga Yanga, na niliwaambia hawa jamaa sasa trafiki, hebu zibeni njia ya Iringa, watu wanakwenda Songea, wanapotea, wameshachanganyikiwa. Baada ya kwenda Dar es Salaam wanakwenda kwa hebu kaeni, watu wa kuondoka, ibidi polisi wafanye kazi kuwatoa Jamhuri Stadium. Jamaa vipi hapa tulali, hii sehemu si ya kulala hii. Sisi ndio tukatawala kurudi na kombe letu la ubingwa wa ligi kuu.
Mwaka 2006 ulikuwa na historia ya kusisimua kwa Mtibwa baada ya nyota wao mkubwa Abdallah Juma kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu akifunga mabao 25 ambayo yanamfanya kuwa mchezaji wa pili katika historia kufunga magoli mengi nyuma ya Mohamed Hussein aliyefunga mabao 26 katika msimu mmoja. Abdallah Juma ana mengi ya kutujuza, ila machache kati ya hayo ni kuhusu msimu wake bora na kikosi kizima cha Mtibwa, ila hakuacha kugusia pia stori za waja kuhusu utata wa magoli yake kuwa alikuwa anafunga uwanja wa Manungu pekee.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kucheza Mtibwa. Nakumbuka mwaka 2000 nilikutana na kocha mmoja anaitwa Raul Shungu kwenye mechi zetu za Muungano, akanihitaji nije Mtibwa, na bahati nzuri tukakutana na bosi Mr. Jamali, tukazungumza naye na nikaja Mtibwa. Tangu nimekuja Mtibwa nashukuru nilipata mafanikio makubwa sana kwenye soka, na kubwa zaidi kuipa mafanikio timu ya Mtibwa. Sababu miaka yote tangu nimefika tumecheza mashindano ya kimataifa mpaka tulipomaliza muda wangu wa kucheza, nimekaa pembeni, nilicheza timu nyingine kama Polisi Morogoro, lakini manufaa makubwa niliyapata kutoka Mtibwa Sugar. Maneno yapo mingi kwamba nimefunga goli 25 lakini sikufunga, nimefunga Manungu.
Lakini sio kweli. Magoli nimefunga magoli mingi na nashukuru Mungu sababu tulikuwa tunashirikiana na wenzangu vizuri na tulikuwa tuna timu bora. Mimi nasema sana tulikuwa na timu bora kwa sababu wao Simba Yanga sisi tulikuwa tunafunga hapa hapo Dar, tukienda tunafunga. Na mimi Simba nimewafunga, Yanga nimewafunga. Kwa hivyo mtu atakwambia unafunga Manungu, na kipindi hicho Simba na Mtibwa, Simba Yanga hawachezi Manungu. Kwa sababu mimi nakumbuka nilienda Arusha nikafunga Paston goli 2, nimekwenda Dar es Salaam nimefunga Twiga goli 3, tumeenda Ruvu nimefunga goli 3. Kwa hivyo sio kwamba mechi zote mimi nafunga Manungu tu, sio kweli. Na kama Wakifaru wanaongea, waamuzi si wapo? Kwa nini nao wasiongee kwamba masuala kama magoli yote nafunga mimi? Sio kweli. Mimi kipindi hicho 2006 kwanza nina mechi kama 5 nilimisi kuchezea Mtibwa, sababu niliondoka na timu yangu ya Zanzibar, tulienda Ujerumani. Kwa hiyo nilimisi kama mechi 5. Na ningekuwepo, mimi naamini ningeweka rekodi kubwa zaidi ya hii iliyokuwepo kwa miaka hiyo. Kwa hiyo matumaini na mapenzi, hakuna mtu asopenda jambo jema. Mimi nimepata historia tu ya Mohamed kwa sababu mimi Mohamed ni mwenzangu sana. Naweza nikasema Dar es Salaam pale ninapokaa Magomeni tunakaa mtaa mmoja na mtu wangu wa karibu sana. Lakini yote pitia yote kwamba nilikuwa sina ushindani kwamba labda nimpite Mohamed. Hapana, mimi nimefanyia mimi mwenyewe na klabu yangu. Nimefanya kwa hayo kwa sababu ya klabu yangu. Mechi ninazozikumbuka zaidi ilikuwa mechi ya Majimaji na mechi moja tulicheza na Simba Dar es Salaam. Hizo mechi ndio nazikumbuka na siwezi kuzisahau kwa sababu kama mechi ya Majimaji mimi nilifunga goli 5, tulishinda goli 7, mimi nilifunga goli 5 peke yangu hapa Manungu. Mechi ya Simba tulikuwa tunavutana kupata nafasi ya pili kwenye nafasi ya kushiriki mechi za kimataifa. Sisi tukafunga Simba 2-1, tukaenda tukashiriki mashindano ya kimataifa.
Wanatamtam kutokea Manungu, makombe kwao ni jadi baada ya kunyanyasa kwenye ligi kuu mwishoni mwa miaka 90 na mwanzoni mwa mwaka 2000. Ilipotimu ulikuwa ni mwaka mwingine wa kihistoria kwao baada ya kuchukua kombe la shirikisho la Azam na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa wakiwa chini ya kijana waliomlea kama mchezaji na kuimuibua kama kocha Zuberi Katwila.
Mwaka 2018.
Tulichukua makombe tukiwa mchezaji na kilikuwa kikosi bora zaidi kwa sababu wachezaji wengi walikuwa ushindani kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kushindana na kuweza kuchukua makombe kama vile Tusker, sijui nini. Yote yalikuwa yanawekwa, tulikuwa tunashiriki na tunatoa upinzani kama mchezaji. Kwa hiyo tukafanikiwa tukachukua makombe, nilikuwa najivunia, lakini wakati tunaenda umri ndio unazidi kwenda tena. Ikawa zinakuja idea nyingine, na ikishafika katika umri kulikuwa kuna utaratibu pale Mtibwa bosi aliuweka wa kuweza kumpa mchezaji kama fadhila kwa jinsi tumekaa muda mrefu, akawa anaweza kuuliza unahitaji nini katika umri wako unapokwenda, unapotaka kuacha mpira, unahitaji kitu gani cha kufanya, kama unaweza kufanya kitu fulani, labda ukasomee, usomee ufundi sio nini. Tulikuwa tunapewa kusema kweli ofa hizo wachezaji wote waliopita Mtibwa, ni wewe mwenyewe useme bwana, mimi naenda kufanya shughuli nyingine. Lakini ikaangukia kwetu sisi wale waliotangulia kina Mayanga kaenda kusomeshwa ukocha na Mtibwa, kaja Meki kaenda kusomeshwa ukocha na Mtibwa, na tukafuatia sisi tumesomeshwa. Mimi kozi zangu nyingi nimesomeshwa na Mtibwa na nilikuwa nalipiwa kama walivyolipiwa kina Mayanga na Meki. Kwa hiyo wote tukawa tumepita katika mikondo hiyo. Kwa hiyo ikawa inanishawishi mimi kuweza kuacha mpira bila shida yoyote, kwa sababu sikuacha mpira kwa majeraha wala nini. Niliacha mpira tu kwa utaratibu, muda umefika, basi nikatoka upande huu nikaingia upande mwingine. Na wakati unatoka upande wa kucheza kuingia kwenye ufundishaji, lazima ujituni na ubadilike, kwa sababu unaenda kwenye kiti kingine. Hata wale viongozi ambao kuwa upo nao lazima wakuone umebadilika katika hali nyingine ya kuwa kocha. Kwa hiyo tulijitune hivyo na experience tuliipata kutoka kwa makocha waliokuwepo pale, wakina Twail Mwidini, wakina Tom Olaba, wakina James Sianga, Mayanga mwenyewe. Wakawa wanatuambia utakapokuwa unatoka kwenye kucheza kuja hivi, yale masiala, utani ule ulikuwa unafanya wakati uko mchezaji na viongozi, achana nayo kabisa, ili ubaki na uheshimike kama kocha. Na kweli tukawa tunajitune hivyo na ikawa rahisi kwetu sisi kuwa makocha. Na nilianza kama msaidizi, nikawa kwenye under 20, nikawa nafundisha wakati wakina Meki na Mayanga wako wao wakuu kwa mimi kwa timu ya under 20.
Kwa hiyo ikaenda hivyo, napata experience kabla ya kwenda hata kozi hizi za awali zilikuwa bado sijaenda, lakini ikawa nafanya kazi ya coaching. Kwa hiyo wakati nakwenda hivyo hivyo kozi zimekuja, nikaenda nikafikia ile level ya kuweza kuwa msaidizi katika timu za ligi kuu. Ikatokea kauli Mayanga akaambia bosi, bana wako tayari, mpe Mecky kocha mkuu, msaidizi atakuwa Kakiwa. Lakini kwa vile tulivyokuwa tumecheza na ule ujana, watu walikuwa wanatuona wakajua hatutoweza kufanikiwa, wakajua waweza kuleta utani utani usifanikiwe. Lakini tulifanya kazi vizuri na kuweza kufanikiwa kuiongoza timu kwa mafanikio zaidi, japo hatukuweza kuchukua makombe kipindi alichokuwa Mecky, mimi msaidizi. Mecky naye akawa ameiva, akawa anatoka, akamwambia bosi bana, huyu yuko tayari na level ya kuwa mkuu inawezekana. Basi nikaingia mimi pale kuwa mkuu, ndo mwanzo wa kuwa mkuu na kuweza kutimiza yale ambayo kuwa nikatimiza katika ndoto ya kuchukua makombe kama kocha baada ya kuwa kama mchezaji. Kwa hiyo kachukua la Mapinduzi, kachukua la FA, kwa hiyo makombe hayo yote nilichukua nikiwa kama mwalimu, tofauti na wenzangu. Mayanga nafikiri ndo alichukua la Mapinduzi, alishawahi kuchukua. Kwa hiyo mimi nikachukua la Mapinduzi, la FA. Kwa hiyo nikawa kwenye career yangu ya ukocha nikawa nimefanikiwa vile vile kuingiza makombe mawili au matatu mengine ambayo kuwa ni madogo madogo ya kawaida.
Wakati Mtibwa ikiendelea kupambana katika ligi kuu, silaha yao kubwa imekuwa soka la vijana. Tangu kuanzishwa ligi rasmi ya vijana chini ya umri wa miaka 20, Mtibwa wamekuwa watemi wa ligi hiyo, kwani wamechukua mara 5, ndio mabingwa mara nyingi zaidi toka kipindi cha nyota kama Dickson Job, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage hadi nyakati za Ladack Chasambi na Masumbuko Makambo. Mtibwa wameendelea kuwa wafalme. Chimbuko la vipaji vingi vya mkoa wa Morogoro ni kituo cha soka kinachofahamika kama Moro Kids. Mtibwa moja ya vilabu ambavyo vimenufaika sana na mgodi huu na kuzalisha wachezaji soka. Mratibu wa kituo hiki anaeleza namna wanavyoibua vipaji na mahusiano yao na Mtibwa Sugar.
Hapo ukija Moro Kids tuna watoto wa miaka 10, chini ya miaka 12, chini ya miaka 14, chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20. Kwa nini tumeona tuanzie huko? Tumeona kwamba huwezi kuwa na timu ya miaka 20 wakati umewapataje? Utaona kuiba wachezaji wa watu, utaona kuokota tu ovyo ovyo. Kwa hiyo sisi tumekaa tumepanga na walimu kwamba tuanzie chini ya miaka 8, 10, ndio hao wachezaji wote tunaona kina Kibabage, kina Kijobu, kina Kibwana, walikuwa ni watoto wa miaka 12 tunachukua. Kwa hiyo tukaanza nao kina Ladaki hao, umeona maana tuliwachukua watoto wadogo. Kwa hiyo tulivyoanza hapo tukaenda tukaomba ushirikiano na Mtibwa. Jamal Baisa kipindi hiko alitusaidia sana, akakubali. Tukaweka kwamba watoto wote wenye uwezo mzuri wa kucheza mpira basi tuwapeleke pale kwa wao wataendeleza. Kipindi kile ndio wamepanda hii sheria ya kuwa na timu hiyo na wachezaji wa miaka 17 na 20 na inafanya kazi. Kwa hiyo tukaamua kuwapeleka pale. Kwa hiyo tukampeleka pale Abu Twalibu Msheri, Kibwana Shomari, Diki Jobu, muona huyu Ofen Chikola, unaona wana na wengineo. Kwa hiyo walipokwenda pale, wakati huo tayari nyuma yapo tulikuwa tushawapeleka kina Mzamiru Yasini, Salim Bonde, Shiza Kichuya, umeona walishakuwa tayari wameshapita kwa mafanikio. Hawa watoto kwa kupitia Mtibwa sasa hivi utakuta usema kweli wamejaribu kujenga vibanda vyao, wana nyumba sasa hivi, wanatembelea magari, umeelewa tayari. Kwa hiyo walipotoka hapa utakuta watoto walikuwa katika hali ya umaskini kidogo, lakini wanapokwenda Mtibwa kule wanapopewa mishahara yao na posho zao wanasaidia mpaka wazazi wao.
Hadi kufika Manungu kuna mengi ya kushuhudia njiani, lakini moja ya simulizi ya kusisimua ni mto huu wa mwisho kabla ya kuingia katika eneo la kiwanda, ambapo ndipo ulipo uwanja wa Manungu. Moja ya simulizi za kustaajabisha ni kuwa timu nyingi zimekuwa zikiamini kuwa ukipita juu ya daraja hili basi lazima utapoteza mchezo kwa Mtibwa Sugar, kwa madai kuwa huweka mitego yao ya kimila hapo.
Unakumbuka kipindi cha nyuma mara nyingi tulikuwa tutumii uwanja, tulikuwa tunatumia viwanja vya mikoani, ila tulivyopanda sasa tukaanza kutumia kiwanja hiki, na ndio maana hizo timu kama ulivyosema Ndanda, Biashara, Azam walikuwa wanajifunga wenyewe kwa maamuzi yao wenyewe kwamba tunaenda pale tukipita tunalogwa, lakini barabara zilikuwa ziko nyingi, lakini sisi tukitiania tunakufunga, tunakufunga kweli. Na ndio maana timu zingine Ndanda alipita Kisala kaja tukampa tatu. Umeona kwamba huyu ana imani kwamba sisi lazima tutamfunga akipita hapa, tunakufunga kweli. Lakini ukiamua kweli unapita tu mimi naenda kucheza, ndio utacheza. Mbona sisi mechi zingine tunafungwa? Tumefungwa Maji Maji walikuja wakavuka hapa wakatufunga. Kwa hiyo sisi sio kama tulikuwa tufungu, tulikuwa tunafungwa, lakini ukija na imani ya kutufunga utatufunga. Ukija na imani kwamba wewe umerogwa darajani, ukija tunakufunga kirahisi.
Baadhi ya timu zimekuwa zikisimama na kuwashusha wachezaji wake wavuke katikati ya maji, wakiamini kuwa watakuwa wametegua mitego hiyo. Waswahili wana msemo wao maarufu, kuishi kwingi kuona mengi. Ndivyo ambavyo mtunza vifaa wa timu hii anatujuza mengi ambayo amewahi kuyaona na kukutana nayo sirini, leo anayamwaga hadharani.
Na mpaka kurukushani hizo kweli timu zilikuwa zikiniona mimi ilikuwa balaa. Na hata Jamhuri siku moja nimeshawahi kubebwa kwamba baada waliponiona wakasema kamateni yule, ilikuwa Simba hiyo, wakati Kaseja iko Simba, Mgosi iko Simba, wakasema mnamuona yule, yaani yule hakikisheni mnaenda kumficha mpaka mechi iishe. Unaona, ikabidi wakati huo kina Monjali Seki wakasema hii hatukubali, yaani bora tufe sisi, lakini yule haendi kokote. Kwani imekuwaje yule mpaka mmendo? Kweli kina Monja waliamini kupigwa virungu kupitia mimi, wameniweka mtukati pale, nimeng'ang'ania mpira, maana ile off time ile omu up ile nini, mimi wananiona kule. Sasa ile kume omu up, kuna watu washaandaliwa wanibabue, wanitie kwenye gofu, wakanifiche mpaka mechi ikaisha. Unaona kweli hapo mimi siku nilikuwa naipata kupitia hivyo, na kweli nilikuwa nahusika kwenye hivyo vitu. Unajua, unatakiwa katika vitu vile uwe jasiri na uwe na roho ngumu, ila kama huna roho ngumu huwezi ukafanikiwa. Moja, utakwepa njia, lakini unapoenda kuchinjiwa ni pale. Unaona, wanasema hivi kwamba uwanja ukiwa ni wa kwako una kila kitu cha na kujidai, ila ukiwa uwanja ugenini ni ngumu. Yani viwanja vya ugenini utumie ujasiri yani wa kilongo, ila utakapokutwa na wenyewe wahusika unaweza ukahatarisha maisha.
Morogoro kuwa wenye baraka za kutosha, lakini katika soka Mtibwa Sugar inabaki kuwa chapa kubwa kwa vizazi na vizazi.